Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania imekuwa inaendelea kuadhimisha hii siku ya mlaji duniani kwa lengo la kukumbushana kama wadau wote kwamba hawa walaji wanazo haki na hizi haki zinapaswa kulindwa. Kwa hiyo tunajaribu tu kukumbushana. Takumbuka kwamba Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania imeanzishwa chini ya sheria ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ya mwaka 2003, na moja ya jukumu kubwa ambalo tumepewa ni kusimamia na kuzihakikisha kwamba zinatekelezwa haki za mlaji, haki za mtumiaji wa huduma hizi za mawasiliano katika sekta ya utangazaji wa redio na televisheni, kwa vyombo vya habari vikubwa mpaka vile vya online. Tunasimamia shughuli zote za huduma za posta pamoja na usafirishaji wa vipeto, wengi mnapenda kusema vifurushi, lakini pia tunasimamia sekta ndogo ya huduma za simu na internet. Kwa hiyo hivi vyote vinatakiwa wakati zinatolewa, haki ya mlaji, haki ya mteja inatakiwa izingatiwe. Ndio sababu tunaadhimisha siku hii kwa ajili ya kukumbushana kutunza haki hizi za mlaji.
Swali lingine, kuna malalamiko ambayo watumiaji wa mitandao ya simu wametoa kwamba wamekuwa wakitaka vifurushi vyao, lakini pia utapeli nje ya mitandao vile vile. Kama TCRA mnataka kujibu.
Haya. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kwanza inaendelea kutoa elimu na sasa hivi tunaendelea na kampeni ya kuelezea changamoto ya vifurushi. Watu wengi wanatumia vifurushi kwa namna ambayo vifaa vyao vinakuwa vinatumia kuliko wao wenyewe wanavyofahamu vinatumia. Kwa hiyo tuna kampeni ambayo inaendelea ambayo itaendelea kuelimisha kila mtu kwamba kwanza hakikisha kwamba kifaa chako unakifahamu, unajua zile apps ambazo zinaendeshwa kwenye simu zako, na hasa hasa changamoto kubwa ni wale wanaotumia hizi smartphone, simu janja. Zima simu janja, zima zile apps zote ambazo ziko kwenye background. Hakikisha unapo kwenye settings zako unaweka unaondoa auto downloads ili kutokuruhusu wakati wewe umepumzika simu yako iendelee kufanya kazi, na hapo ndio watu wengi huwa wanakuta wametumia zaidi. Lakini pia watu wengi wananunua tuseme version toleo jipya sana la simu, wanakuwa bado wana kumbukumbu ya matoleo ya zamani. Hii ndio inaleta pia changamoto. Kwa hiyo mtu anajikuta amenunua kifaa ambacho kina uwezo mkubwa kuliko kile alichokuwa nacho. Kwa hiyo anapojaribu kulinganisha, analinganisha mwenendo wa matumizi ya kifaa alichokuwa anatumia kabla na kifaa kipya. Hizi simu katika uboreshwaji, moja ya vitu ambavyo vinaboreshwa ni pamoja na speed. Kwa hiyo utaona kwamba speed ya kufungua zile yale unavyo download, unapo upload zinakuwa za kasi kuliko version za zamani. Kwa maana hiyo matumizi yanakuwa ni ya haraka zaidi kuliko wengi walivyozoea. Mtu anasema labda wakati wa nyuma alikuwa anatumia kwa wiki nzima, lakini sasa hivi anajikuta anatumia kwa siku chache zaidi. Kwa hiyo hiyo inategemeana na ule ukubwa wa aina ya simu anayotumia. Kwa hiyo nitoe mawazo au nitoe ushauri kwamba wakati wote unaponunua kifaa cha simu ni vizuri ukafahamu simu yako au hasa kwenye simu ina uwezo gani. Kuhusu wizi wa mtandao, kwa sehemu kubwa sana nadhani ni eneo la uelewa tu, na tumeendelea kuelimisha, na hata leo mmeona kwenye mazungumzo hapo kulikuwa na mtu ametoa ushuhuda Kwamba yeye aliona kabisa anaanza kutapeliwa na akashtuka. Hii inaonyesha dalili kwamba kweli elimu ile imeanza kuwafikia wateja wengi. Kwa hiyo tuendelee kuwaelimisha, tutumie vyombo vyetu kuwaelimisha. Pale ambako unapigiwa simu, una mtu anayejifanya kwamba anatoka kwenye mtandao lakini hakutumia namba 100, basi ujue kwamba una hatari ya kutapeliwa. Lakini pia tujihadhari na mkato, njia za mkato za kutoa suluhisho mbalimbali, kwa sababu hizo ndio zinazosababisha watu wanajikuta wamelipa jambo ambalo kwa mfano mtu anakuta ameingizwa kwenye ameambiwa ameingia kwenye shindano la Toyota, lakini yeye anaendesha gari aina nyingine au hana hata baiskeli. Sasa umeingiaje kwenye ile shindano na wewe huna kumbukumbu kwamba umewahi kuingia kwenye shindano lolote? Kwa hiyo ni kwamba unapewa maneno ya kukuvutia kuona kwamba unaweza kuwa na bahati, lakini kwenye jambo ambalo hata hujajaribu kufanya kubahatisha. Kwa hiyo ni vizuri kuwa waangalifu katika matukio. Matukio mengi sana yanakuwa ni yale ambayo mtu ametaka kuvolunteer, amejitolea kutoa taarifa zake au amejitolea kufuata maelekezo ambayo sio rasmi.
Lakini sasa mnawadhibiti vipi hawa wahalifu? Wananchi tunachukua tahadhari, lakini vile vile kwa kumbukumbu inaonyesha kwamba mwanzo mlishalizungumzia ile TCRA na ikaonekana usajili wa namba za wa NIDA itakuwa ni suluhisho hili, lakini bado inaendelea. Namba za simu zinatumika za kawaida. Mnadhibiti vipi hawa wahalifu?
Labda niseme sisi kwa sehemu kubwa sana tunafanya kazi na jeshi la polisi, na labda takwimu rasmi zinaweza kutolewa na jeshi la polisi, lakini kwa mwenendo ambao sisi tunaendelea kufuatilia, matukio mengi yamepungua. Lakini takwimu rasmi tunaweza kuzipata kutoka jeshi la polisi. Matukio mengi yamepungua, kwanza kwa sababu watu wameendelea kuelimika. Lakini pia tunatumia usajili umesaidia pia. Hata kama sio kuzuia, kwa sababu kuzuia wizi ni tabia. Kuzuia wizi ni kuzuia tabia isitokee. Hii ni changamoto kubwa zaidi ya sekta ya mawasiliano, lakini hata inapotokea basi inakuwa ni rahisi katika ufuatiliaji. Na hili pia jeshi la polisi wanaweza kutoa takwimu kwamba matukio mengi pamoja na kwamba kweli yalitokea, lakini imekuwa rahisi sasa kuwapata wale watuhumiwa kwa sababu eneo hili pia limetusaidia la usajili wa laini za simu.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.